Na Kenya imetimiza lengo lake la kuwapatia Wakenya milioni 10 chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kufikia mwisho wa mwaka 2021 baada ya kunakili zaidi ya watu milioni 10 waliopewa chanjo kufikia jana. Hata hivyo, Wakenya waliopewa chanjo zote mbili wamehimizwa kutolegeza juhudi zao baada ya visa vya maambukizi yaliyopelekea kulazwa hospitalini kuripotiwa miongoni mwa baadhi ya wale waliochanjwa. Hapa ni maelezo yake mwanahabari wetu Nancy Okware.
We are seeing more cases of people getting COVID-19, even when they've been fully vaccinated. Of course, we are seeing people who are getting severe disease, who are ending up in ICUs. But I can tell you, in terms of the data that we are reviewing, our mortality data, people who are passing on, we are seeing still that the vaccine is offering protection against death. So right now, as a first phase, yes, we are focusing on those who are most vulnerable. So the elderly, like I said, those with chronic conditions, some young people who also have chronic conditions are considered to be vulnerable. So we are focusing on them. As time continues, different countries have extended the booster dose vaccination to the whole population, and Kenya will also follow those footsteps. What we want to do, though, is to ensure that we do this in an interval manner to ensure that the doses that we have get to those who need them the most.